Hiyo mapua yako by the way ndio inafanya wasichana wanakupenda. Na utapatana na msichana huku nje atakupenda, nitamshika vindevu, nitamkata matiti, utaanza kuteta. We niambie tu unapenda game, acha kushinda unataka tuachane. Saizi hatuachani. Hii ni mambo ya watu wengine, usiingize kwa mapenzi yetu.
Kwa hivyo unaweza peana because of money.
Kama tushaachana, mimi na wewe tushaipendana.
Eh.
Si ndio?
Watu tuitikie tu sisi tumepatana, tuachane na huyo demu yangu na huyu mwingine.
Lakini wanakulanaga then akampea chance aende kwa mbaba, si ndio?
Eh.
Akae na kasusu yake.
Eh, umekaita kasusu. Wajuaje labda ilikuwa kubwa.
Lakini as long as sika nakojoa ni kasusu. Unaona mimi kama I'm fucking you and I'm fucking another person and I come to find out that I'm pregnant. You know sita make decision ya who to tell first. But mimi kama you're doing that and I find out you're losing that dick. Mimi nataka kulala.
Huyu anataka kunipea.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Wagwan beautiful people, I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats the class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote, and welcome to Solutions na Trippy. Na venye tunaenda. Hey. Mambo baby.
Mambo love. Kwaje?
Uko aje? Niko poa.
Niko poa.
Eh, so ngoja hata niongee.
Okay.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Na wewe?
Haya, watu wangu hawakujui.
Naitwa Mrs. Trippy.
While I was away, I got married. Yeah, she came to my home. Yes, this is the woman I'm seeing right now. Are you okay at home?
Yeah.
Okay, tupitie confessions za watu. Confessions niko nazo hapa. Ni watu mnabidi muokoke. Otherwise mkikosa, yaani hata shetani hawaonei mahali. Haya, confession number 1 ni aje? Unaona vile mademu ukula fare. Kuna dem enzi za hapo kale alikula fare yangu. This week nimempata Telegram, anauza nunu and I knew revenge is here. Nilimtext Telegram anonymously. Nikamshow achukue Uber na lipa akifika. Only for me to disappear na nikadelete account ya Telegram akiwa 4 minutes away.
Lakini hiyo revenge si poa.
Ni poa.
Hiyo revenge si poa.
Ni poa.
So unajua mimi nikitoka kwa nyumba nilikuwa nishaeka akili naenda kupata pesa.
Wewe ulikuwa unaenda kwa nani kama si kwangu?
Sasa siku hiyo niwache.
Asante. So mi kama nimeishi kukutaka, umeishi kukula fare yangu. So acha tu sasa mimi nikutese.
Sasa mbona unitese?
Nifurahie, roho itosheke.
Unanitesa why?
Ni revenge. Nimeishi kukuita wewe, unakataa kukuja kwangu, nikikutumia fare unakula. Ah, sasa hivi acha tu niitikie tu ukuje, lakini by the time unakuja juu juu kwangu nikuache.
Me I prefer
Wewe ufike kwenye unaenda utesekee huko.
actually mimi ni I prefer ningefika uni sasa nikwambiaje? As in ningefika and then you tell me. It's easier kuniambia ushaifanya hivi na hivi na hivi than uniache kwa mataa. Unajuaje kama hiyo pesa yenye nimetumia kukuja nayo ndo peke yake nilikuwa nayo?
Hiyo ni shida yako. Wewe jua yenye nilikuwa kutumia ilikuwanga peke yake yenye niko nayo.
Sasa si wewe umeamua kununua vitu za online.
Si pia umeamua kukuja.
Na pole basi. Lakini pia wanaume you're very bad.
We are not bad. Ni ile tu nikufunze tu lesson. Venye tu mimi nimekuwa nikisikia wakati unakula fare yangu, wacha hata usikie wakati nimekufail.
But unajua lakini saa mbona unitumie fare mara mingi? Nitumie fare mara moja nikikula next uniambie nini? You know what?
Jipange.
No, we jilete nitafanya kukurudishia. Pia nyinyi you never learn. Mimi ningekuwa hata ningekuwa na hata hiyo yenye ulikuwa ningekula. Mimi hata sijui nini, mimi ningekula yote.
Lakini sasa unaona hii ya mwisho yenye nimekufail umekuja na pesa yako. Hata na pia unauza nunu.
Sasa ndio si nunu ni yangu. Whatever I want to do with my nunu, it's mine. Haiwahusu.
Lakini
Ama nunu yangu inakuhusu wewe?
si umekuwa ukinitaka. Sio ni wangu.
Mimi hatuko kwa wako ama si wako. Nunu ni yangu ama ni yetu? Nunu ni yangu.
Ah, ni yako.
Nikiamua kuuza, I'm selling it for me. Inani benefit mimi.
So pia mimi nikiamua kupewa wasichana wote huku nje, si dick ni yangu.
Inakubenefit. Inakubenefit.
Sina ni benefit, si mimi nasikia vizuri.
Haupewi pesa.
Nini? Si mimi napewa.
Aya, kalisha mzigo kwa nyumba.
Haja yangu si pesa.
Bedhi, unajua pia ukishindwa ukianza kuizungusha zungusha, tunaikata, tunaichemsha supu, inakaa kwa fridge.
Should I divorce you?
You shall.
So Naweza shtukia tu sina, umechemsha.
Wewe enda tu huko nisikie. Naikata yote.
Hey babe.
Wacha ule mwenye alibakishwa, mi naitoa yote. Alafu natoa pesa yote kwa bank. Ukianza kusema nitakuwa but uzuri, we enda tu zungushe venye unataka, zungusha. Kama unauza maharagwe.
Hey babe. Hey. Babe, kwanza umesema na hasira.
Si ni ukweli? The same way hutaki nizungushe pia usizungushe.
Sasa tu agree, sizungushi na wewe uzungushi.
Kama inakubenefit we zungusha, ulete pesa kwa nyumba.
Ah, usikule fare yangu na mimi nisikufeli wakati unataka kukuja.
Okay.
Tu agree.
No, but pia usinitumie fare more than two times. Kama sikuji unanitumia tu nakula and you still trust me.
Lakini unajua pia msichana unapenda na msichana pia anakupenda hahitaji umtumie fare.
Hiyo yako sikupenda. Hiyo yako ni last.
Okay, sawa, hiyo ni yao, si yetu hii, ni confession yake.
Oh, sawa.
Kuna ile kama unanipenda na mimi nakupenda, si lazima nikutumie fare ndio ukuje. Utajileta tu. Ni ile tu unanipata kwa nyumba randomly leo nimekuja na nataka hii kitu lazima unipee.
Okay.
Unanielewa?
Yeah, nimeelewa.
Kwa hivyo pia nyinyi pia mjichunguze kama ni mapenzi ama ni ujinga mnaendeleza.
But mimi I can't. Bedhi pia madem, mjifunze kuonyesha mwanaume si wewe una si yeye ana fund hiyo nini yako, hiyo fare yako. We mwambie mimi nakuja alafu unanirudisha fare yangu. Because nyinyi mna, men take advantage of women mwenye atakuitisha kitu.
Lazima nikurudishie.
Yes. Mimi kwanza hata nikinunua,
Na nikikurudishia vizuri pale kwa mechi.
we mechi ni yako, mi sijakuitisha mechi, sikutumia mechi kufika hapa. Nimetumia pesa. Unanirudishia pesa. Cheka kabisa na hiyo mapua tunakata.
Mapua yangu bwana imekukosea nini? Mapua yangu hata si kubwa.
Kuna mwingine ama ni huyo tu?
Guys, I'm not safe. Hi, by the nini huwa mbaya na madem? Imagine kuna demu tulikutana akiwa na friend wangu dem. We didn't talk with her hadi juzi Thursday nilikuwa napima akiniita, akanigotea na akanishow we talk akirudi jioni. Nikawait hadi kitu 5 p.m. Juu alikuwa ameenda na mbabas wake shopping. Vile nilimtext hiyo 6. We? Tukakuja kwangu hadi leo na ni kama ako na ball juu tulifuck akinyesha. Juu kutu alikuwa nayo, then juzi aliopen up kwangu ati she had a crush on me ati hadi tukiachana atakujia mechi. Atakujia mechi tu bado but ataniprovidea per day kama 1000 ama 1500.
Huyo pia hajielewi.
Mi okay, tuelewane tu.
Sikia, amesema alipatana na beshte yake akiwa na nani?
Na beshte yake. Na beshte wangu dem.
Alipatana dem na rafiki yake dem, si ndio? Huyo dem sijui akasema
Okay, ni kama wewe ni dem yangu, tupatane na beshte yako.
Akiwa na rafiki yake.
Kizungu yake ni mingi.
Exactly.
Anyway, tumepatana tu.
Ehe.
Watu tuitikie tu sisi tumepatana, tuachane na huyo dem yangu na huyu mwingine.
Lakini wanakulanaga then akampea chance aende kwa mbaba, si ndio? So mbona amwambia anakuaga na crush ati hata wakiachana, it's not making sense.
You've been crushing on me. Hiyo tu ndio umeniambia.
But tunakulana.
Okay, mimi acha tuitikie tu. Mimi hapa tukiachana, kama umeitikia kunilipanga tukipatana, mimi ni sawa.
No.
Lakini 1000 ni pesa kidogo for my nini.
Yes. Pia mimi pia siwezi kupea for low than. Mi hata siwezi kupea because of 1000 na tushaachana.
Kwa hivyo unaweza peana because of money.
Kama tushaachana, mimi na wewe tushaipendana. Si ndio? Kama you agree.
So ile siku tutaachana, tuseme for example ile siku mimi na yeye tutaachana, utanipea na pesa ngapi?
We niambie tu unapenda game, acha kushinda unataka tuachane. Saizi hatuachani, tunaongelelea mambo iko. Hii ni mambo ya watu wengine, usiingize kwa mapenzi yetu. Pia ukitaka tuachane unasema saa hii.
Sasa pole. Si pole.
Nianze kutoa feelings kwako.
Kwani unajam?
Nafaa hata kulia.
Aya, turudi kwa watu basi tutoke kwetu.
Venye inafaa. Juu unanikasirisha hapa.
Aya. Sasa una feel huyu mtu anafaa kupeana apewe hii thao ama hii 1500.
Asipeane, aka na kasusu yake.
Umekaita kasusu. Wajuaje labda ilikuwa kubwa.
Lakini si pia kwani tususu. As long as si kanakojoa ni kasusu. Hatuko huko kwingine, kasusu ni kake.
Lakini shida inakuja hapo unaweka kaa.
Aya, susu ni yake basi. Lakini susu unajua ni mkojo.
So siwezi sema akae na susu yake. But pia ina make sense, but kasusu ni kake.
Okay, nikake basi, acha niache kumtetea sana juu hata sijaiona.
Juu kama anakubali kupewa thao ama 1500, kasusu ni kake. Sasa tutafanya nini? Lakini pia kama ali allow, but pia kuna mali ametaja ati dem ako na ball.
Kwa bole yenyewe usitikie kulea.
But let me tell you something. Unaona mimi kama I'm fucking you and I'm fucking another person and I come to find out that I'm pregnant. You know, sita make decision ya who to tell first. Yeah, on a very serious note.
But you'll make a decision on who is more efficient to tell.
No.
Yes. That was hiyo ndio kitu ile wasichana wengi wanafanya.
Let me tell you something. I better choose a bad lover but a good father than a good lover and a bad father.
So what do I look like?
Ni ujinga tu umejaza kwa akili. For now tuendelee tu.
Hey babe.
Uko, yes. Tumesema tunakata mapua juu. Unajua hiyo mapua yako by the way ndio inafanya wasichana wanakupenda. Na tutapatana na msichana huku nje atakupenda, nitamshika vindevu, nitamkata matiti, utaanza kuteta ati ulikuwa unampenda pia.
Ni hivyo, ni hivyo. Una jam.
Nafaa hata kulia mwingine.
So ladies, umesikia ukicheza na mimi matiti hauna.
Lakini pia huyo ni mbaya.
Itaenda. Si mimi nimesema, ni yeye. Haya, twende hiyo ingine. We kijana, kama anakupea pesa na unaona inakusaidia wewe, isikuwe pia unapewa pesa ikusaidii kimaisha.
But pia I can't, by the way, mimi si support hii idea ya boy kupewa pesa na dem. The dem anajionaga superior and the girl will disrespect you vizuri. Like hata mbele ya watu atakudisrespect. I don't support. Hata kama mlikuwa mna date, ikiisha imeisha. Hii yenye ati amekwambia anakulipa, you fuck, it won't work.
Okay, na tukipanga, hata kama unilipi, tupangane tupatane na huko nje. Huko juu chini ya maji. Mambo yetu tu.
Yes ni lakini kitu najua,
Ukuwe sasa umekuwa ni kama sneaky link wangu ama fuckmate.
lakini fuckmate nake haiwezi. Tukue tu masneaky link.
Tutarudisha feelings.
Yeah.
Lakini si pia sneaky link tutarudisha feelings.
Mnaweza rudisha lakini itakuwa poa. Utakuwa unajua aka venye nikasneaki kwangu kanaweza kuwa kwa mwingine.
Lakini si pia venye unaweza kuwa fuckmate kwangu unaweza kuwa fuckmate kwa mwingine. Lakini bora unanipea mambo ingine sifikiri.
Not really.
Anyway, hello. There's this chick nimekuwa nikimspoil for long. Mara sijui kuku, mara KFC, like she's very demanding. Shida ni kupeana mzigo, amekuja sleepover over mara kadhaa, but ukimgusa anakuwa mkali. So kesho atakuja kwangu sleepover na mi lazima nimnyandue. Hebu ulizia kwa your groups kama kuna any powder naweza muwekea kwa food akuwe horny. Okay, turudi tu kwa ile point ya anampea kuku KFC. Ndugu yangu huwezi taka kula msichana juu ya kuku ya 500. Kuku hata sahii kuota ni 150.
Sa three pisa. Three pisa ndo kitu unataka kunikula unigeuze kwa kitanda karibu ni faint.
Mi dem yangu simkule juu ya KFC ya 1500.
Unaona? But pia huyo mwenye, but pia hawaku agree. Unajua hajatuambia kama wali agree anamnunulia apewe ama alimnunulia tu. Si the same unanispoiligi na sikupeagi.
Hizi vitu naanika hadharani hazifai kuwa hadharani.
Guy, poleni guys. Lakini kusema ukweli.
Unafai kuambia guys, ni mimi unafaa kuambia pole, ni mimi unaanika.
Oh, pole babe. Sorry my love.
Anyway,
Lakini ni ukweli. Si pia wewe umeelewa?
ninaelewa, lakini mi kitu mi nime conclude na hii story, huyu kijana ni mshenzi, ni mjinga, ni burukenge.
Yes. But mimi nakuombea tu venye unataka kufanyia huyo msichana, mtoto wako afanyiwe hivyo. Yes.
Lakini ni ukweli.
Because huyu anaweza kuwa ni sistangu unaenda kuumiza.
Pia anaweza kuwa ni mtoto wangu anataka kufanyia hii ujinga.
Yes.
So kama unaweza fikiria venye utadrag mtoto wangu,
Exactly. No, mtoto wa mtu.
acha tuassume ni mtoto wetu saa hii. Kama unaweza fikiria venye utadrag mtoto wangu ndio umkule, pia wako acha afanyiwe hivyo ndio usikie hii uchungu.
Ati ndo umkule. The same thing.
Juu ni kama ufeel hii kitu.
Yeah.
Kama huwezi learn ku respect msichana, anaweza kuwa bibi ya mtu mahali ama sister ya mtu mahali, wacha pia sister yako afanyiwe hivi ndio pia ulearn.
Like, alafu pia, like pia mimi, sasa nikuelezeaje? As in sasa you see, the dame angekubali.
Lakini hajakubali so far.
Angetaka angekubali. Ingekuwa haja yake tu ni hizo kuku na KFC. Angekubali.
So haja yako na mimi ni gani?
Niwache. Tunaongelelea hao watu.
Sasa tuongelee hao.
Yes. So wewe kama juu pia mimi kama ningekuwa hapa because of vitu za dunia. Hey,
Tungekuwa tumeharibu.
vibaya sana.
Mapenzi ni mzuri. Acha vitu zingine zikuja out of love.
Alafu yake si love. Yake ni lust.
Wajua ni ngono tu mnatafuta hapa.
Yake ana feel like anafaa ku have sex. Yes.
Kwa relationship kama kuna mapenzi genuine, vitu zingine zinajileta automatically. Unanielewa? Kama ni hukunipea, haihitaji to force vitu ati nakupea drugs ama lazima nishinde nimekubembeleza.
Yes.
Zitakuja automatically. So if you need to drug a girl ndio akupee, you're wasting your time, you're wasting your relationship, you're wasting everything. Tafuta tu mahali pengine utaenda kufocus na maisha yako.
Yeah.
Tuache kuwastiana time. Na pia usidrug msichana wenyewe ndio akupee sex. By the legally that is considered as rape.
Alafu you let me, yes. And by the way, how do you enjoy sex ya mtu amelala? You don't want mtu mwenye anakugwara mgongo anatengeneza tu tattoo vizuri. Like, what is wrong with you guys? Like, sasa mimi unataka tu nilale hapo kama mzigo, unanifanyia nini?
Mbona moja anifanyia hivyo? Mbona moja anifanyia hivyo?
Unajua uko na ujinga.
Ah, mbona moja nigwara unichore hizo tattoo?
Leave me alone.
Nauliza tu.
But we ulize huyo lakini mimi hawa ni lakini hao unaweza pata ni marafiki zako.
Huyu simujui, acha kuniambia nimuulize.
Unajua nimenotice hauna kichwa mzuri. So kama wewe una kichwa mzuri pia marafiki zako wanaweza kuwa rapist.
Ii.
Bidhaa hata sijui nilikupendea nini. Yeah, mwingine. Lakini huyu mwanaume ni mjinga na ni mshenzi.
Ni mjinga tu. Sana.
Huyu anafaa afirwe matako kitu ya kwanza.
Kabisa.
Uzuri mi nishaongea, niangalie tu venye unataka. Nishaongea, ishaingia kwa masikio yao, ishapita kwa masikio yao. Wamejua vizuri. But mimi kama you're doing that to my daughter and I find out you're losing that dick. And your balls. Kwanza naanza na balls. Ule mwenye alimeza zake hiyo haikuwa kitu. Mi nakulisha vizuri, unakunywa hadi na maji na pombe. Utanikoma. Kila mtu na watoto wake.
Am I dating?
Yes.
Yawa. Anyway. Ukiamua kufanya mambo yako huko. Ukiamua kuchezea mtoto wangu, mimi hata siko kwa hiyo vita. Ukikuja kukatwa, si mimi nimekuja kukukata, ni yeye.
Lakini kwanza unajua venye kufinywa balls ni uchungu. Mi kwanza nafaa kuzigonga. Unaona, alafu unajua venye unaona venye huwa unagonga kitunguu saumu. Sasa mimi naenda natafuta mawe naekelea alafu utaicheza na mtoto wangu tena.
Baby, you are a criminal. You are a terrorist. I even fear you.
Huyo ni mtoto wangu.
Have I ever cheated on you?
Wewe cheat tu, wewe cheat tu. Mi sina shida.
Hey.
Ukiamua kucheat, we cheat. I have no problem.
Ndio nifanyie hivyo unasema?
Just know you're losing your dick. There is no way you'd be fucking me and fucking another lady.
By the way, from today, no BJ for you. No BJ for me. Tukae tu hivyo.
By the way, unajua hata saizi kila mtu anafaa kuwa analala kitanda yake. At this point.
Lakini pia mi to agree. Ukinicheat mimi pia nauma clit. Naiangusha na meno. Hiyo to agree. Haya, twende kwa to agree tu.
Tusha agree. So there is no cheating. Okay.
Hata anafanya hivi kwa uso.
So pia mimi nikiuma dick yako nimwage chini, you have no problem.
Kwa hivyo tumeagree kwa hii relationship sisi wote tuko loyal.
Yes.
No cheating.
Mi nikupate tu na hao wasichana sijui nasikia sijui yo.
Pia mimi nikupata na wanaume ama wababas, pia mimi nafanya hivyo.
Baba nake usishughulike. Mimi I want a person who is rough in bed.
Si I'm rough enough.
So hiyo mambo ingine wewe wacha.
Ah, tuendelee basi. Hey, just asking. Is it advisable for single people like us to listen to love songs? Or is it dangerous for our health?
Umwambia kuna ujinga. Hiyo yake sasa hatuongelelei.
Enyewe hiyo ni ujinga. Nyimbo za mapenzi unasikiza nini ukiwa single?
But unajua anaweza kuwa anatafuta tips za akiingia. Kama wewe venye nilikupata huna knowledge. Si kubaya.
Lakini unajua saa zingine pia nasikizanga kama for example nyimbo ya Mbosso, naweza sikiza nikudedicatie.
Sasa wewe unakuja kuniimbia nyimbo za toxic lyrically hapa. Mimi ni mtu wa mi I'm a lover girl. Nibembeleze.
Lakini ukipata pia mwanaume anakuja kukuimbia chinje ya Toxic Lyrikali, unafaa u run for your life.
Lakini pia mi naweza kuimbia nikiwa serious.
So acha tu nikuje nikuoge nini wimbo ya Mbosso na nini darasa pale, nikuonyeshe tu mapenzi, nikudedicatie.
Mi nake mi sije Darasa ni mgani? Mwenye ameimba Mind Your Business huyo.
Ni kama tukiwa mechi. Ni kama tukiwa mechi.
Hiyo ndo wimbo yake peke yake najua, imagine.
Wacha tu. Wacha tu. Ni kama tukiwa mechi ni kwa wimbo ya Wakadinali.
Mbona?
Hata hatutafika nini.
Mimi hata sitasikia kaa nadinywa.
Babe. Haya. I'm in love with my uncle. Ni bwana ya sisi ya madhi. I know he's also in love with me, lakini haniambii. Is it okay if I shoot my shot? Shoot your shot, sister.
No way. We relax.
Shoot your shot.
No, mwanaume anafaa kushutwa kwanza.
Hii generation tumefika pia, ukinitaka pia niambie.
But hiyo yake sasa unajua ni ushetani.
Unaweza kuwa unanitaka lakini uniambii. Hakuna ushetani kwa hizi vitu.
Lakini hii yake ni ushetani bwana.
Umesikia ni bwana ya sister ya madhe. Yaani hiyo ni relationship ya mbali.
Bwana?
Bwana ya sister ya madhe.
Hiyo si relationship ya mbali we umbwa.
Bwana ya sister ya madhe.
Oh, by the way ni ya mbali. Hapo mnafaa kugongana hiyo kitu itoe moshi.
Hiyo ni ya mbali sana na umeniita umbwa.
Hiyo ni ile yenye hata anafaa kuinua mguu mmoja iko huku ingine uko hivi. Hakuna hata sijui nini nini si. Tumeishi tukitakana. Umepata kitu yenye ulikuwa unataka hizo siku zote.
Ehe.
Chafua. Sasa ni kama wewe ukiendea sistangu. So unataka nini?
Ndio unikate.
Ah, mkiwa nyinyi wote wawili. Sasa mazishi tukifanya ni ya watu wawili. Sizi.
Unataka kuniona nimekufa?
Ndo nisahau nakuaga na mwanaume. Very easy. Wewe kazi yako tu ni kuzungusha, unazungusha kuliko hata staki mwingine. Lakini hiyo yake ni ushetani.
Ah, tufanye ya mwisho basi. Niko na shida hapa. I'm 25 but mimi mwanaume kunidara kama nimetulia na naonanga amenibeba ufala. I want but sitaki kukubali, I want but sitaki kukubali anidare. I'm straight. Is that normal? Kwanza boobs nimkubalisha ashike. Unili the fuck? It feels so bad like ananibeba aje.
Wait, watu mko weird huku nje. Ufurahi kushikwa matiti.
So ambie venye unafurahianga.
Ufurahi tu kunyonyesha mwanaume.
So ambie venye unafurahianga.
Mimi hapa hata sifai kuwa naongea.
Lakini shida yake amesema ni kushikwa
Anasikia nabebwa ufala.
akiwa anaona. Ah, basi wacha alale.
So anataka azime. By hapo unafaa unaenda unampea pombe. But mimi one thing but then you know mtu akiwa amekunywa like kama mimi nikiwa nimekunywa, you know nitakuwa nakutaka more. See, you are dating.
Najua.
So yes.
But why I got
Hujajua kama tuna date, sijui nini unasema unajua, unajua nini hapa?
Sasa mbona unanipiga?
Una ujui, ujui, lakini ujui.
Mbona mimi unanipiga? Makosa haikuwa yangu ni yao. Sasa sijui.
Yes. Hakuna kitu unajua, wewe nyamaza tu.
Sasa mbona sasa nikuulize, mbona wasichana wanakuanga more horny wakiwa walevi?
Mi, you know venye, acha tu nikuchekeshe. You know venye tukienda tulewe na wewe.
Nichekeshe.
Like you're my man, umenipeleka out. Nimelewa. Unaona na dance unakuja kunivuruta. Sikagi hata nakukumbuka, nakuwaga nashangaa. Haka kakijana nilikaona wapi na nimekamark. You know hata hufai kukunywa pombe mimi nikiwa nimeenda kukunywa. Do you know that?
Unajua tukiwa walevi sisi wote hii kitu inakuanga tamu zaidi.
Serious.
Juu hapa tutafanya vitu crazy, vitu zenye hatuwezi fikiria kufanya tukiwa sober.
Uh-uh. Unajua mate yangu nikiwa mlevi ni enough kukufanya ukuwe mlevi. Siku yenye tu nimeenda girls night out. Si unaonaga venye nakujaga sina kiatu.
Sawa basi tumeagree. Wakati umeenda kulewa peke yako, sifai kuwa mlevi.
Wewe hufai kuwa mlevi.
Unakuja unanilewesha na tunafanya hii mambo tunamaliza.
Si ni the same venye wewe ukiendaga ulevi mimi naachaga kwa nyumba nikiwatch.
Sawa tumeagree.
Na by the way tumeacha.
Kulewa?
Umesikia venye wasichana wako na vitu weird huku nje.
Tumeacha kulewa mimi na wewe.
No, si kulewa. Hakuna kuenda nje na wasichana.
Ya ndoa?
Unaenda na wanaume wenzako.
Hakuna.
Yes.
Tumeagree. Pia hakuna kwenda nje na wanaume.
Ushainiona. Unajua mimi nashindaga na washenzi fulani hapo weupe. Hata sielewi. But kudate mwanaume mweupe ni stress. Ona saizi venye tu uko na stress naweza enda.
Mimi si mweupe. Kati ya mimi na nani mweupe kuliko mwingine?
Ona,
Lakini tuko sexy tukiwa pamoja.
hakuna kitu kama hiyo tunakaa guy.
Basi tupe huyu jibu.
Ehe.
Tuitikie tu kama hataki kudarwa akiona, wacha azimange basi.
No, si kuzima. Zina akue tu tipsy kidogo.
Atadarwa basi. Hatakuwa na shida.
Ya atakuwa na feel pia yeye anataka the man.
Na pia apunguze ujinga.
Juu pia ni ujinga ako nayo kwa kichwa.
Ama ajaribu wasichana.
Maliza hii kitu basi babe. Jifunikie. Anyway, tupatane next show. Same place, same time. Mideyah TV is where you find us. Solutions na Trippy is the show. Ukitaka kunitumia confessions zako, you find me at 0791356676. Ama social media platform unanipata at Mr Trippy 254. Pale Facebook unanipata at the Mr Trippy. Pale kwa bio yangu pia utapata link nimeshare ya Anonymous Confessions, unanitumia hapo. Pia tupate at Mideyah Digital Media on all other platforms. TikTok, YouTube tupate at Mideyah TB. Hey, hey. Hivi nini nasema Mungu wangu. Mideyah TV. Achana na TB. Until next time, it's Solutions na Trippy. Kwa heri. Na huyu msichana wangu
Mi nataka kulala.
huyu anataka kunipea. Kwa herini.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.